Tukiwa hapa National Stadium na tukifuatilia mchezo mkubwa kabisa kati ya Azam FC na Simba Sports.
Kuhusu swala la kutoka kudraw, kufungwa, kudraw mpaka sasa unaenda mechi ya Azam versus Simba. All ni all, wachezaji wajitume. Spirit ya timu iongezeke. Na uongozi pia na uomba wakae mtu wa kuwamonita kisaikolojia wachezaji. Wachezaji wanakosa saikolojia. Lazima mchezaji aambiwe anafanya nini na anatakiwa afanya nini kwa faida ya timu, sio peke yake tu. Sisi mashabiki nje ambao tunatoka mikoani kuja hapa kucheki mpira, tunachotaka si mpira uchezwe. Fitina za nje ya uwanja sisi kwetu hazipo, kwani sio pati ya mpira ndani ya Azam FC. Fitina tuachie Simba na Yanga, wao wanazifanya, uchawi nini kama za ufundi ni zao. Sisi kwetu hatufanyi, kwetu si ni mpira. Ndio maana slogan yetu Azam burudani daima unaipata Chamazi.
Kifupi ni kwamba ligi ni ngumu kiukweli. Ligi ngumu sana na huwezi kupanga matokeo kama vile watu ambao wakasema kwamba game nyepesi na vipi. Au sababu anaweza kusema kwamba hata ile mechi ya Yanga na Simba bado pia ulikuwa ni mgumu, basi hata Yanga pia walikuwa na uwezo wa kushinda. Umeona? Basi katokea bahati upande wa Simba ndio vile hivyo, lakini hata mechi ya leo huwezi kusema kwamba mechi ni rahisi kwamba Simba atacheza basi tu unakuja kupa support wachezaji timu nini tu tunafanyaje, lakini bado mechi ngumu sana, yani hauwezi kutoa direct matokeo kwamba Simba atashinda au Azam atashinda, kwa sababu kwanza kulingana na historia kila timu imeshinda mara tatu tangu amepanda Azam, sawa? Kila timu Simba imeshinda mara tatu, Azam imeshinda mara tatu, draw ametoa mara nne. Kwa kulingana na uwiano huo sasa huwezi kusema kwamba eti Simba anaweza kashinda kulingana na tupata historia ya nyuma pia ni ngumu sana.
Mambo vipi blaza?
Safi, mimi naitwa Juma Mkamba, ni katibu wa Simba Kwanza au Simba SK. Kwanza kabisa ningependa kuambia matajiri wa jiji wa Dar es Salaam ambao ni wanajiita Azam kutoka kule Chamazi. Hii inaitwa Simba Sports Club. Kwa kifupi tumejipanga vizuri kutetea ubingwa wetu. Toka ligi imeanza mpaka ligi inapoelekea na mpaka sasa hivi tulipo, wengine wanatetema. Lakini katika kutetema kwao tunawaambia hivi, hii ni lashalasha tu, ila ile mvua na baridi kali linakuja, watatetema vizuri.
Tumetoka kushuhudia mkimfunga mtani wenu wa jadi Yanga kwenye dimba hili la Taifa Jumamosi ya wiki iliyopita, na vile vile tukatoka kushuhudia mkifunga African Lion goli 3, si ndio bwana, kwa bila. Je, mchezo huu wa leo mnauchukuliaje nyinyi kama mashabiki wa timu ya Simba?
Kwa kifupi, sisi akili yetu tumeiweka kimataifa zaidi. Yaani hapa tulipo tunaifikiria Saula, hatuifikirii Azam. Sisi tunaifikiria Saula. Azam ni timu ya kawaida, yani kama tunavyocheza vile na timu kama Stendi, kama tunavyocheza vile na Majimaji au Mbeya City. Yaani sisi tunaifikiria Saula, sio tuifikirie Azam. Azam hatuwezi kuifikiria kwa muda tuliokuwa nao kwa kifupi sasa hivi.
Ah?
Ndio hilo.
Ushindi lazima kwetu sisi.
Mna uhakika kuondoka na ushindi?
Sisi ushindi lazima Simba.
Ah?
Tumejipanga mwaka huu kombe letu.
Una uhakika kabisa?
Tuna uhakika baba, tunatetea ubingwa wetu.
Yaani leo ni ushindi tu, haina namna nyingine, ni ushindi tu. Tunapata ushindi bila wasiwasi.
Ifahamu ya kwamba mlitoka kudraw na timu ya Lipuli pale Iringa, si ndivyo? Mkaja tena na game hii hapa ndio mnakutana na Simba ambao wametoka kumjeruhi African Lion kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha pale. Na siku leo ndio mnakutana nao nyinyi Simba. Je, uhakika upo?
Leo tumejipanga vizuri. Kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Mtu unajifunza kutokana na mchezo. Ule mchezo kwa tulivyotoza, lakini umeshajifunza, unakuja na kasi nyingine tena. Kwa hiyo tuna hakika ushindi, hamna wasiwasi yani.
Okay, nakushukuru sana blaza.
Moja tu inatosha, moja tu.
Amuona nyinyi leo mnaweza kuchukua kichapo.
Ndio, hapana kabisa, siamini hicho. Ndio maana naamini kabisa kwamba wako vizuri kwa kila idara. Kwa hiyo naamini kabisa wapo wamekuja, watapata matokeo mazuri na tunaahidi kabisa, tunaamini kabisa tutapata pointi.
Hivi kitu gani ambacho kinasababisha Azam FC mpaka sasa hivi kutopata matokeo mazuri takriban mechi 3 4 hivi?
Amna, ni mchezo, kwa sababu katika michezo naamini kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna draw na kushinda. Kwa hiyo naamini ni moja tu ya michezo.
Kwanza kabisa nashukuru Mungu tu, hali ya hewa imekuwa kwanza nzuri, na tathmini yangu kwa mchezo wa leo, mchezo utakuwa mzuri sana. Mchezo utatulia vizuri sana kwa sababu timu zote zinasaka pointi tatu muhimu sana. Na ukizingatia hazijakutana katika raundi ya kwanza ilivyopita, mechi imekuwa kama kiporo, imekuja kukutana kwenye raundi ya pili. Na sasa hivi iko vita kubwa sana katika nafasi kuu tatu pale. Nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo naamini mchezo wa leo utakuwa mzuri sana, kila mmoja akisaka pointi tatu.
Sasa utaburudisha sana sisi watazamaji hapa.
Hivi hamuihofi Simba nyinyi kiukweli jamani?
Kiukweli kabisa sisi huwa hatuna hofu kabisa na Simba. Nakumbuka kabisa mwanzoni mwa mwaka huu tulimpiga kule Zanzibari katika michezo ile ya Mapinduzi, wakasema eti tumewafunga watoto zao. Lakini sasa leo unaona tunakuja kucheza sijui na tuseme baba zao au mama zao ndio tunacheza nao leo. Na natumai kikosi kizima kitakuwepo na hatuna hofu nao kabisa. Tulichokifanya Zanzibar ndio tunakuja kukifanya hapa leo Taifa.
Na
Ni shabiki mkubwa wa Simba Sports Club, timu ambayo kwa sasa iko vizuri sana. Kwa ninachokiona mimi, Azam watakuwa kama Yanga tu kutafuta aidha wapate suluhu, lakini swala la kufungwa ni lazima. Kwa upande wangu nina hakika Simba itaibuka na ushindi kwenye mechi hii.
ujasiri gani unakufanya mpaka uipe Simba ushindi siku ya leo?
Ni kikosi. Ni kikosi. Tuna kikosi kipana, kikosi chenye uwezo, mchezaji mmoja mmoja mwenye uwezo mkubwa sana.
Mnajivunia Meddie Kagere?
Si Kagere tu,
Mnajivunia Chama?
si Chama tu.
Nani?
Okwi, Boko. Kwa sina mashaka kwenye hilo. Muda wote, wakati wote nitashuhudia tu nyavu zikitikisika.